Kwamba malengo ya dunia ni kwamba tuchanje 70% ya watu wote duniani. Kwa Tanzania tuko watu milioni 60. 70% ya watu wote duniani ya watu nchini kwetu, ina maana tunatakiwa kuchanja watu milioni 30.7. Lakini sisi tumeweka kesi yetu mezani kwamba Tanzania kama zilivyo nchi nyingine za Afrika tuna watu wengi ambao ni watoto au wananchi wenye umri wa chini ya miaka 18. Kwa hiyo tukisema tukachanje watu wa miaka 6, 7, 8, 9, 10 haitekelezeki. Kwa hiyo sisi tukaweka lengo la kuchanja watu wenye miaka 18 na kuendelea. 70% ya watu wenye umri wa miaka 18 na kuendelea ni milioni 21.4. Hadi jana tumechanja watu milioni 8.5. Kwa hiyo bado tuna kazi kubwa ya kufanya ili tuweze kuchanja watu waliobaki. Kwa hiyo tumemshukuru Teddy kwa niaba ya wadau wengine kwa fedha na utaalamu ambao wametupatia ili kuweza kuchanja Watanzania. Sasa sisi kitakwimu zetu kwa 70% ya watu wenye umri wa miaka 18 tumechanja kama asilimia 14, asilimia 27. Lakini kimataifa sasa naonekana niko chini, niko asilimia kama 12, 13. Lakini ndani ya nchi tuko vizuri kama asilimia 27 kwa sababu tumechukua miaka 18 na kwenda juu. Lakini nashukuru mwakilishi huyu wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kuhusu chanjo ametuelewa, lakini ametutia moyo kwamba tuendelee kuhimiza na kuwaelimisha Watanzania kuchanja kwa ajili ya manufaa yao, kwa sababu hatujui kesho kirusi kipya kitakachokuja kitakuja na nguvu ipi.
Maraimo, madmo, tukisikia kuna mama yeyote mjamzito ambaye ameenda kupata huduma ya afya kwenye zahanati au kituo cha afya au hospitali ya wilaya akalazimishwa kwamba kabla hajapata huduma lazima achanje, tutamchukulia hatua za kinidhamu. Kama ulivyosema, tutumie elimu kuelimisha umma kwa nini tuchanje, lakini tusiwalazimishe makundi kama kundi hili la kina mama wajawazito kwamba lazima uchanje ndipo upate huduma. Kwa hiyo jambo hili tutakapolisikia sehemu yoyote ya nchi, tutachukua hatua kali kwa yule ambaye atakuwa amewalazimisha wakina mama wajawazito kwamba lazima wachanje ndipo wapate huduma.
COVID-19 is a serious disease. It has killed 6.3 million people globally. There's been over 500 million cases. And many of those cases has resulted in severe hospitalization, in illness that kept you from work. If you're earning $2 a day or $3 a day and you can't work that day, that means you don't eat that night. So when you have a vaccine that gets you vaccinated and avoids you getting sick, it protects you, it protects your family, it protects the community. And we need to continue to encourage all Tanzanians above the age of 18 to get vaccinated with a focus on high priority groups, those that are the most vulnerable. Healthcare workers and other workers that work with people all the time, that see people, including yourselves, by the way, as a press. The elderly above the age of 60, and people who are living with comorbidities, people with high blood pressure, people with diabetes, people with HIV. They are the ones who are at most risk of getting sick, and they are the ones we need to reach. Tanzania has made a phenomenal step forward in the last 5 weeks, as the minister has said. 5 weeks ago, the country was at 6.8% vaccine coverage. The country is now reaching 13%, double of where you were 5 weeks ago. So movement is possible when everyone gets together and works in the same direction. And we want to continue to encourage that movement with the focus on high priority groups. Again, healthcare and frontline workers, the elderly above the age of 60, people living with other diseases, and the partners that I represent, UNICEF, WHO, Gavi, are there to support the country with the financial resources, with the technical assistance that is needed.